Na wengine wanashangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani, tofauti na CCM na Rais Samia na chama chake? Haya masharti ya kutishia kufuta chama au kufanya si vitendo vya aina gani ili tukubaliane na masharti yao, wanajidanganya sana, wanadili na watu tofauti kabisa ambao hawawajui. ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya wananchi wa Afrika Kusini, kwa sababu ilikuwa ni hewa, ni oksijeni yao, ni oksijeni ya mabadiliko. Chadema ni oksijeni ya mabadiliko kwenye nchi hii, ni oksijeni ya uchumi. Huwezi kuifuta, imevuka level hizo za kufutwa. Leo ninavyozungumza na nyie, nimeona wanachama wetu kule Migori wamejenga ofisi, leo wanaezeka. Yaani chama kimefungiwa, wanachama wanajicoordinate, wanajenga ofisi na wanaezeka katika mazingira magumu haya, wanafanya shughuli za chama. Hiyo inakwambia nini? Kwamba hiki sio chama unachoweza kuua kama unavyofikiri, ni kujidanganya. Magufuli alisema hivyo kwamba Chadema itakufa. Imekufa? Imekufa. Tuliposema hatuendi kwenye uchaguzi bila mabadiliko, uchaguzi umefanyika? Kuna uchaguzi uliofanyika? Kuna kura zilizopigwa? Hata hao wanachama wao wanaosema wana wanachama walienda kupiga kura? Maana yake ili hata watu wa CCM wajitokeze kupiga kura lazima Chadema iwepo. Ndio maana nasema Chadema ni oksijeni kwa kila mtu kwenye nchi hii. Kimevuka kuwa chama kikuu cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Si kama mnalielewa hii. Ndio chama kikuu cha upinzani kwa sababu ndio chama pekee kilichopo kwenye nchi hii. Ndio maana wanachama wetu wanaweza kusafiri. Nimeona watu kutoka Sumbawanga everywhere wako hapa kwa sababu ya namna ambayo chama chetu kimeishajijenga na kina upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo kwamba hatutakubali masharti ya aina yoyote, hatutakubali blackmail ya aina yoyote. Tunachotaka ni free Tundu Lissu. Mwenyekiti wetu aachiwe bila masharti, chama chetu kifunguliwe, tukutane uwanjani na sisi. Kama wanajiamini tukutane nao, wajenge hoja zao za kiuchumi, tujenge hoja zetu za kiuchumi. Watanzania waamue nani wanataka awaongoze. Full stop. Mambo mengine haya sisi hatutayafanya. Asanteni sana, tukutane Jumatano.